Katika kitabu cha mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin, kitabu ambacho kinasema Art of Prayer, Art of Prayer, sanaa ya maombi, sanaa ya maombi. Bwana asifiwe sana. Lakini natumia pia kitabu kingine cha mtumishi wa Mungu Dr. Myles Munroe, The Power of Prayer, The Power of Prayer, The Power of Prayer, Understanding the Purpose, Understanding the Purpose and Power of Prayer, Understanding the Purpose and the Power of Prayer cha Dr. Myles Munroe. Hivi ni vitabu vinne unaweza ukavisoma, vitakusaidia sana kukujenga katika eneo la maombi. Na wako watumishi wa Mungu wengi wameandika sana kwenye swala la maombi. Sijaweza kuwasoma wote, lakini hao wachache nimewasoma, na sehemu kubwa ya yale ambayo ninayafundisha au nitakayofundisha katika mfululizo huu ni yale ambayo pia nimejifunza kutoka kwa watumishi hawa, lakini nimekuwa nikiyaishi. Bwana asifiwe sana. Unajua, unaweza ukawa unaliishi jambo alafu unapokuta mtumishi mwingine kaandika, unasema okay, I was right, kumbe nilikuwa sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze, nataka nizungumze kidogo kwa habari ya nguvu ya maombi. Na leo nataka nifundishe, si ndio? Niruhusu nifundishe kwa dakika chache. Niruhusu nifundishe kwa dakika chache kwa sababu leo tuna ibada ya kusifu na kuabudu jioni, lakini leo usiku nilipata jambo la ajabu sana. Tangu saa 7 usiku sijalala. Bwana asifiwe sana. Ghafla tu usingizi uliondoka. Kwa hiyo na kuna mambo Mungu akawa ananisemesha. Bwana asifiwe sana. Kwa nataka nizungumze kidogo kile ambacho Mungu anataka uweze kukisikia kwa leo, alafu nitaendelea katikati ya wiki. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na ule wa 27. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka ule wa 27. Mungu akasema na tumfanye mtu. Na kama umekuwa ukiabudu katika kanisa hili, mstari huu nimekuwa nikiurejea tena na tena, si ndio eh? Kwa sababu ni mstari wa msingi sana na unaitikia kanuni ya kwanza, the principle of first mention, kanuni ya kwanza ambayo mara nyingi sana inapozungumza inakuwaga inatupa picha ya kile ambacho Mungu alikuwa nacho katika mawazo yake wakati anamuumba mwanadamu. Kwa hiyo anasema Mungu akasema, Mungu akasema. Ukisoma katika Kiingereza anasema let us make a man, na tumfanye mtu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Mungu anazungumza katika nafasi ya wingi, anasema yeye mwenyewe Mungu anajiweka na mwenyewe, anasema na tumfanye mtu. Hebu sema na tumfanye mtu. Nani anayezungumza? Anayefanya ni nani? Anayemfanya huyo mtu ni nani? Ina maana anasema na tumfanye mtu, ina maana Mungu ndio alihusika kumfanya mtu. Tuko pamoja? Naomba unielewe vizuri sana. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, alafu anasema wakatawale. Hebu sema wakatawale. Pale mwanzo anasema hivi, na tumfanye mtu. Hapa anasema, hasemi tukatawale, ila anasema huyo mtu niliyemfanya akatawale. Bwana asifiwe. Wakati wa kumfanya, mbingu inahusika kumfanya. Anapompa mamlaka ya kwenda kutawala, haendi kutawala pamoja naye. Anamwambia yeye niliyemfanya, katika yale niliyomfanyia akatawale. Walioingia katika madarasa ambayo nimefundisha hapa kanisani wanajua, na nilisema hivi na naomba nirudie. Dunia ni mwendelezo wa mbingu. Kwa Kiingereza tunasema the earth is an extension of heaven. Bwana asifiwe sana. Utanielewa tu. Wakati wa miaka ya nyuma sana, enzi za ukoloni, Mfalme wa taifa fulani mwenye nguvu alipokuwa anatawala, alafu akaenda akaliteka taifa jingine akaanza kulitawala, alikuwa akiweka msimamizi wake pale. Na yule msimamizi aliyemweka pale alikuwa ndio mtawala wa eneo ambalo wameliteka. Na yule msimamizi aliyewekwa pale alikuwa akitawala kulingana na sheria za kule alikotoka. Bwana asifiwe. Watanzania mnajua ya kwamba tulitawaliwa na Wajerumani, tulitawaliwa na Waingereza, na wakati mtawala yeyote alipotawala, sheria zilizokuwa zinatuongoza katika kipindi cha utawala wake, yule aliyewekwa kama gavana au msimamizi alituongoza kwa sheria za kule alikotoka. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anaposema hivi na tumfanye mtu alafu akatawale, ina maana Mungu akatengeneza mwendelezo wa mbingu, akabaki kule mbinguni akiitawala mbingu, lakini dunia aliyoitengeneza akampa mwanadamu. Mchungaji, unazungumza habari ya maombi haya yanatokea wapi? Utanielewa tu. Bwana asifiwe sana. Maana ni muhimu sana uelewe hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbingu ni mahali Mungu anakaa, dunia ni mahali Mungu anatawala na mwanadamu anatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akampa mwanadamu dunia ili aweze kuitawala. Sasa ili mwanadamu aweze kuendelea kuitawala dunia hii, ni lazima aendelee kuitawala dunia kwa sheria za kule alikotoka. Bwana asifiwe sana. Kwa maneno mengine, ni lazima ubaki uhusiano kati ya mwanadamu na kule alikotoka. Bwana asifiwe sana. Na namna pekee ya kuendelea kuubakiza, au namna mojawapo ya kuendelea kuubakiza uhusiano wa mwanadamu kati ya yeye na kule alikotoka, ni kuendelea kuzungumza na kuwa na ushirika na kule alikotoka. Tuko wote? Tanielewa vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Kwa maneno mengine, tunapozungumza habari ya maombi, tunazungumzia kuendeleza ushirika na kule tulikotoka. Maombi ni ushirika. Hebu mwambie yako ushirika. Mwambie jirani yako, mara nyingi sana tumekuwa tukifundisha, na hata mimi nimezungumza, na sio vibaya na sio kosa, japokuwa inakuwa imepoteza maana yake. Mara nyingi sana tumefundisha tukasema maombi ni mawasiliano. Maombi ni zaidi ya mawasiliano. Nikichukua simu yangu nikapiga, alo alo, Joshua, uko wapi? Unaendeleaje? Nakutaka hapa nyumbani kwangu, njoo. Nimewasiliana sijawasiliana? Amenijibu hakunijibu? Hakunijibu. Alichosikia ni amri, njoo. Bwana asifiwe sana. Na wengi mmebakiza mawasiliano ila hamna ushirika katika maombi. So, maombi ni zaidi ya mawasiliano. Maombi ni zaidi ya taarifa inayotoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Maombi yanahusisha mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa nini mahusiano lazima yaendelee kuwepo? Kwa sababu Mungu anatawala mbinguni, mwanadamu anatawala duniani. Kwa hiyo ili mwanadamu aweze kuendelea kuitawala dunia, lazima abakize uhusiano wake na Mungu. Tuko wote? Tuko wote? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine, hakuna namna yoyote Mungu anaweza akafanya jambo lolote hapa duniani bila kumuhusisha mwanadamu. Mchungaji, kwa nini tuombe? Mungu pamoja na nguvu zake alizonazo hawezi akafanya jambo lolote hapa duniani bila kukuhusisha wewe. John Wesley, mmoja kati ya wahubiri wa miaka mingi sana kule nyuma, aliwahi kusema ya kwamba Mungu hawezi akafanya jambo lolote bila kumuhusisha mwanadamu. Lazima mwanadamu ahusike.
ili Mungu afanye jambo hapa duniani. Kwa sababu Mungu sio mkazi halali. Naomba nitumie sentensi hiyo. Au viumbe vya kimbingu sio wakazi halali katika utawala huu Mungu aliyotupatia. Na ndio maana unaona hata anapoandika Mungu kwa habari ya dunia, anaandika maneno haya. Anasema mbinguni ni kiti changu cha enzi, mahali anapokaa, na duniani mahali pangu tu pa kuweka miguu. Kwa hiyo aliyepewa kiti hapa duniani ni mwanadamu. Tuko wote? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliposema na tumfanye mtu, alafu mtu akatawale, Mungu alikuwa anajaribu kuweka mipaka ya utendaji kati yake Mungu na sisi wanadamu. Kwa hiyo ili jambo lolote litokee hapa duniani linamuhusisha mwanadamu. Hata kama Mungu atataka lifanyike duniani, lazima awepo mwanadamu atakayekuwa tayari kukubali lifanyike. Waliokuja katikati ya wiki wananielewa. Siku moja Mungu akiwatoa watu wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, anawapeleka katika nchi ya Kanani. Wana wa Israeli walimkorofisha Mungu, wakamtibua sana Mungu. Mungu akasema, huyu mwanadamu ni kitu gani huyu? Mimi sinaweza nikamfutilia kitu chochote. Akasema, Musa, I'll make a deal with you. Nitafanya deal. Nitatengeneza deal na wewe. Wangekuwa wakina Musa kama wakina Pastor Dickson wa leo, mmekwisha. Akasema nitafanya deal na wewe. Musa akamuuliza Mungu, deal gani? Akasema deal ni hili. Hawa watu hawa vichwa rungu sana. Sasa sikiliza, deal ndio hii. Mimi nawafuta wote, nawaua wote, halafu na kuinua wewe uwe taifa kubwa. Mungu si Mungu mwenye nguvu? Nauliza, Mungu si Mungu mwenye nguvu? Kwa nini mpaka atake mawazo ya Musa? Akasema hakuna chochote chaweza tokea katika ulimwengu huu isipokuwa mwanadamu amehusishwa. Musa akamwambia Mungu, sikiliza, sikiliza na unielewe. Mbinguni kwako, duniani kwangu, lakini ngoja nikupe changamoto. Akamwambia Mungu, sikiliza, hivi wale tulikotoka wakisikia umewaua hawa wote watasemaje? Watasema ni kwamba ameshindwa kuwaingiza katika nchi ya ahadi, kwa hiyo akaona atachekwa, akawaua jangwani. Musa akamwambia Mungu, sikubali, ukiwaua niue na mimi. Mungu akaliangalia ali Musa, sasa mimi nilikuwa nataka nifanye very simple job, very easy. Yaani dakika moja tu, sekunde tap, dunia tu ingefumuka, fiu, ikawameza. Musa akabaki, tukainua. Si niliweza kuinua taifa kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Ibrahim? Anaogopa nini huyu? Lakini kwa sababu Musa alikataa, Israeli walihifadhiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna chochote kinaweza kikatokea katika ulimwengu huu isipokuwa mwanadamu amehusika. Na hapo ndipo inapokuja sasa nafasi ya wewe kuomba. Kwa sababu ili uombe, maombi ni kitu gani? Maombi ni matamshi ya neno la Mungu na mpango wa Mungu katika kile unachokipitia. Narudia, maombi ni matamshi ya neno la Mungu na mpango wa Mungu, makusudio ya Mungu katika kile unachokipitia. Unatamka. Ndio pale anasema sehemu nyingine katika Biblia, kwa kuwa Mungu amesema, hata sisi twathubutu kusema. Kwa hiyo tunasema kwa nini? Tunasema kwa sababu tumemsikia yeye akisema. Kama hajasema hatuwezi tukasema. Maombi ni matamshi ya mipango ya Mungu, makusudio ya Mungu, maneno ya Mungu katika kile ambacho tunakipitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu Mpaka wa kuonyesha kwamba utendaji kazi katika ulimwengu huu unamhitaji mwanadamu, utendaji kazi katika mbingu unanihitaji mimi Mungu. Kwa hiyo ili Mungu afanye chochote katika ulimwengu huu, anasubiri kusikia maelekezo ya mwanadamu, anasubiri kusikia mwaliko wa mwanadamu. Hebu mwambie jirani yako, unahitaji kumwalika Mungu. Mwambie acha utoto. Utoto wa kusema tu Mungu anajua, akipenda kufanya afanye, asipopenda aache. Alishapenda, alishafanya. Hakuna chochote unachokitaka ambacho Mungu hajawahi kukifanya. Alishapenda, alishaamua, alishatenda. Unachohitaji wewe ni kukiona katika neno lake, kukiona katika ulimwengu wa roho, alafu ukitamke katika ulimwengu wa damu na nyama. Hakiwezi kikaja katika ulimwengu wa damu na nyama kama hautakitamka. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Huwezi ukawa zaidi ya unachokiona. Kwa hiyo lazima uone. Na ukiona hauishi tu kuona ukasema Ukiishia kuona unaanza kutamka, unaanza kudeclare, unaanza kutangaza katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana huwa tunawaambia watu kila kinywa kilichofungwa huwa ni hatima iliyofungwa. Nataka nikuambie leo, anza kutamka kwa ajili ya hatima yako, anza kutamka kwa ajili ya maisha yako, anza kuviita vitu ambavyo havijawa kana kwamba vimekuwa, viseme katika jina la Yesu, vitangaze katika jina la Yesu Kristo, na hakika kuwa lazima viwe katika jina la Yesu. Kwa kuwa amesema nitakuwa na, kwa kuwa amesema nina watoto, ninatamka nina watoto. Kwa kuwa amesema nina nyumba, ninatamka nina nyumba. Kwa kuwa amesema nina gari, ninatamka nina gari. Kwa kuwa amesema mimi ni mzima, natamka uzima. Kwa kuwa amesema mimi ni tajiri, siwezi kujiita maskini. Ngoja niseme. Nasema hivi na unielewe. Mungu ameshikilia sana neno lake kiasi kwamba ni mwadilifu katika neno lake. Utakatifu wa Mungu ni kwa sababu yeye Mungu ni mwadilifu katika neno lake. Na neno lake ni lipi? Alisema mwanadamu atawale. Kwa hiyo wewe ukijiita mimi maskini, uadilifu wa Mungu ni kwamba uwe masikini ili alitimize neno linalotoka katika kinywa chako. Wewe ukisema ni tasa, uadilifu wa Mungu ni kwamba atimize utasa wako ili lile neno linalotoka katika kinywa chako linatimia. Anasema tazama leo hii nimeweka uzima na mauti mbele yako, chagua uzima. Kama ukichagua mauti, mauti lazima iwe. Chochote utakachochagua hicho ndicho kitakachokuja, na huo ndio uadilifu wa Mungu. Uadilifu wa Mungu, the integrity of God. Hajipingi. Tusogee. Tanielewa tu vizuri leo. Bwana asifiwe sana. Mwambie anaweka msingi. Mwambie tena anaweka msingi. Mungu hawezi akafanya chochote kupingana na neno lake. God will never violate. God will never break his word. Hatapingana neno lake. Na neno lake ni hili ya kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu, alafu mtu akatawala. Ukiamua kutawala shagarabagara, Mungu anasema ameamua kutawala hivyo hivyo, kupewa na apewe. Ukiamua kutawala kwa kushindwa, anasema kwa kuwa amechagua hivyo hivyo atawale kwa kushindwa. Ukikubaliana na magonjwa, Mungu anasema as long as amekili na ametaka iwe hivyo, magonjwa na yampate. Ametaka umasikini, umasikini na umpate. Na ndio maana ni muhimu sana kuomba, ndio maana ni muhimu sana kutamka. Lazima tuombe. We must declare, we must declare. Lazima tutangaze, lazima tuseme katika jina la Yesu. Lazima utangaze. Bwana asifiwe. Every closed mouth, it is a closed door. Nasikiliza, nimewaambia watu katikati ya wiki hapa, nikawaambia hivi, God is not obligated to answer any prayer.
Mungu halazimike wala hawajibiki kujibu maombi yoyote unayoyafanya. Lakini Mungu analazimika na anawajibika kujibu maombi yoyote yanayoombwa kulingana na neno lake. Anawajibika. Utanielewa? Kuna mahali naenda kukuonyesha hapa muda sio mrefu. Anasema hivi, amelikuza neno lake kupita jina lake. Yaani jina lake ni dogo ukilinganisha na neno lake. Na ni mwadilifu. Ikija neno, akiangalia neno na jina lake, anasema niwe mdogo tu, neno litawale. Asante my Lord, my God. Kwa hiyo aliposema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, ikija swala la kukuponya, akiangalia cheo chake na neno alilolisema, uponyaji lazima aachilie, kwa sababu oh my Lord, hamnielewi ninyi watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utakatifu wa Mungu umejengwa katika msingi wa uadilifu wake na uaminifu wake kutimiza alichokisema. Yaani unaposema Mungu ni mtakatifu, maana yake unachosema ni hiki: Mungu ni mwadilifu kwa neno lake. Mungu anatimiza alichokisema katika neno lake. Ndio maana ya utakatifu. Hamnielewi ninyi watu. Bwana, shida yako umeangalia utakatifu uzinzi. Shida yako umeangalia utakatifu wizi. Shida yako umeangalia utakatifu sijui. Utakatifu maana yake ni kwamba Mungu ni mwadilifu katika neno lake. Kwa hiyo hawezi akafanya chochote kinyume na neno. Namba mbili, yuko mwaminifu kuhakikisha kwamba alichokiahidi lazima atakitimiza katika jina la Yesu Kristo. Kama alisema kuinuliwa, lazima atakuinua. Haijalishi umetoka katika background gani, maadamu amesema atakuinua, kukuinua lazima atakuinua. Kama alisema utaketi miongoni mwa wakuu, kwa kuwa amesema lazima uketi miongoni mwa watu wakuu. Kama alisema nitauleta utajiri wa mataifa mikononi mwako, lazima aulete utajiri wa mataifa katika mikono yako. Kama alisema hapata kuwa na mtu tasa miongoni mwenu, haiwezekani ukawa tasa. Wewe ndio unachagua. Unazungumza nini? Unasema nini? Mathayo 7:7 anasema maneno haya: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alafu anauliza swali mstari wa 8, ni yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate anampa jiwe, akimwomba samaki anampa nyoka? Anasema kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, si zaidi sana kama wewe uliye mwovu mwanao akikuomba pipi unampelekea. Kama wewe uliye mwovu ukiagizwa mkate jioni huwa unaleta. Kama wewe uliye mwovu wakikutumaga mchicha sokoni unaenda kununua. Kama wewe uliye mwovu wakikuagiza kitimoto huwa unapeleka. Si zaidi sana? Uadilifu wa Mungu ni uwezo wake wa kulitimiza neno. Utakatifu wa Mungu ni uwezo wake wa kulitimiza neno. The holiness of God is his ability to fulfill his word. Hallelujah. Ameahidi hata niacha. Kwa nini nikili nimeachwa? Ameahidi hata niacha yatima. Kwa nini najihisi mpweke? Kwa nini najihisi yatima? Why? Why? Kwa kuwa amesema, hata mimi nathubutu kusema. Mwambie jirani yako, hata mimi nathubutu kusema. Mwambie tena, hata mimi nathubutu kusema. Mwambie tena, hata mimi nathubutu kusema. Kwa hiyo ukishajua haya ninayozungumza, huwezi ukaacha kuomba. Kwa sababu maombi, tunapozungumzia maombi, maombi ni kutangaza mpango wa Mungu juu ya kizazi cha wanadamu. Unatangaza. Tangaza. Shida yako hutaki kutangaza. Umekubali watu wengine wakutangazie.
Shangazi yako alikwambia huwa hawaolewi huko, na wewe ukakubaliana na maneno ya shangazi kwamba huwa amolewe. Kwa hiyo ulipokubaliana naye na wewe ukaanza kutangaza, mchungaji, unajua kule kwetu wadada huwa hawaolewi. Uliposema hilo neno umetangaza, umemuunga mkono. Kwa hiyo na Noeli ni hivi, Noeli ni hivi. Sio kwamba yanatokea kwa sababu shangazi amesema, yanatokea kwa sababu wewe umesema. Hamnielewi nyie watu. Ah, this is powerful. This is so sweet. Oh, hallelujah! Yanatokea sipate kazi sio issue. Kazi sio issue. Ila shida yako ni moja tu. Ulipoenda kwenye interview ulikuja ukasema walikuwa wengi na sijui kama nitapita. We mwenyewe umeshakili, hujui kama utapita. Mungu afanye nini? Yes, yeye anafanya tu uadilifu, anatimiza hata yeye mwenyewe kakili. Bwana asifiwe. Should I go deeper? Hallelujah. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, Biblia inasema hivi katika mstari nafikiri wa 6, Mungu akakutana na shetani. Akamuuliza, Shetani, unatoka wapi? Unajua kuna watu wanadhani kwamba Mungu na shetani ni kama mabifu. Mungu hawezi akapigana na shetani. Hivi mnaelewa hicho? You cannot fight something that you have created. Huwezi ukapigana na kitu ambacho umekiumba. Na kuna watu wana akili finyu. Hebu sema akili finyu. Wanadhani ya kwamba shetani ana nguvu kuliko Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wamama hapa mlishawahi kuzaa watoto, si ndio? Wale ambao mmeshazaa. Mungu awabariki sana. Kale katoto kako kakiwa ndio kamezaliwa, kana siku moja, siku mbili, kana nguvu kuliko wewe. Si unaweza ukakafinya tu hivi na kidole na pumzi ikaondoka. Sasa unawezaje kusema kale katoto kana nguvu kuliko wewe? Hata kaka ile unakafinya tu. Shh. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akamuuliza shetani, Shetani umetoka wapi? Shetani akasema unajua nimetoka kuzunguka zunguka huko duniani. Alikuwa anatimiza kusudi lake, kazi yake. Kazi ya shetani ni kuzunguka. Unajua watu hawaelewi, wakati Mungu anamlaani Kaini, alimwambia hivi, na wewe utakuwa mtangaji tangaji. Watu wanajiuliza hivi nini neno mtangaji tangaji lilitokea wapi? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anamwambia, alichokuwa anamwambia Kaini hivi, you will be like your father the devil. Utakuwa kama baba yako shetani ambaye ni mtangaji tangaji. Kaini akasema hivyo siwezi baba. Tunaita vagabond spirit. Na kuna watu mna roho ya vagabond, roho ya kutangatanga, uzurulaji. Hii ikikuvamia huwezi ukakaa kwenye kazi. Hii ikikuvamia huwezi ukakaa kwenye ndoa. Hii ikikuvamia huwezi ukakaa kwenye biashara moja. Mtu anashangaa leo ameanza, ameacha hii, kesho ameshika hii, ameacha hii, kesho kutwa ameacha, anashangaa nini kimetokea? Vagabond spirit. Sasa sifundishi mambo ya vagabond spirit leo. Akamuuliza umetoka wapi? Sasa nimetoka kutembea tembea huko dunia. Mungu akamuuliza swali moja tu. Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akamwambia Mungu, umemwona mtumishi wangu Ayubu jinsi alivyo mwaminifu na anavyoufuata moyo wangu. Shetani akamwambia Mungu, sikiliza, anakufuata kwa sababu ya jambo moja. Anakufuata kwa sababu umemzungushia wigo. Shetani alichokuwa anadhani ni kwamba Ayubu anampenda Mungu kwa sababu ya wigo. Hakuwa anaelewa Ayubu alikuwa anaishi maisha kwa kutangaza mpango wa Mungu. Oh my Lord. Hatufanikiwi kwa sababu tumelindwa na Mungu. Hamnielewi. Hatufanikiwi kwa sababu tu moto wa kimungu umetuzunguka. Tunafanikiwa kwa sababu pamoja na kwamba tumezungukwa na moto wa kimungu, lakini tunaendelea kutangaza kile Mungu amesema katika neno lake. Kwa hiyo Mungu akamwambia Shetani, nenda, nimeondoa wigo, nenda tuone kama atakufuata. Kwa hiyo Shetani akaenda piga watoto.
Shetani akaenda piga mifugo, shetani akaenda piga mali. Ayubu, ninaendelea tu kumtukuza Mungu. Haleluya. Ninajua mtetezi wangu bado yu hai. Ndio anasema hivyo. Hamjaisoma hiyo? Ayubu 14, najua mtetezi wangu bado yu hai, hata ngozi yangu itakapokuwa imeharibika. Wakati ule alikuwa na maupele kila mahali, anachukua mpaka kigae cha moto anajikuna. Ayubu sura ya 14 kasome. Anajikuna mpaka anasema hata nitakapokuwa ninapelekwa mpaka hata katika mauti, lakini sitaacha kuliki, najua mtetezi wangu bado yu hai. Alafu anazungumza mbali, alisema neno moja tamu sana, akasema yako matumaini katika mti. Ha! Oh, ha! Hata ukikatwa utachipuka tena, sio kwa sababu ya maji, kwa harufu tu ya maji. Yani harufu ya maji nini? Neno la Mungu, the word of God. The moment I hear the word of God, the moment nikisikia tu Mungu anasema na mimi, ile kusikia tu Mungu anasema, hata kama mambo yangu yote yaliharibika, bado I'll still make it. Asante. Kwa hiyo shetani alichokuwa anakitafuta, alitaka Ayubu aseme kinyume. Na hiki ndicho ambacho shetani huwa anakuja kwenu kuwashambulia. Kwa nini watu wengi mmekufa? Kwa nini watu wengi mmepigwa? Shetani anapiga maneno yanayotoka katika vinywa vyenu. Akamwendea Ayubu, akaona Ayubu alikubali, akasema huyu najua namwendea mke wake. Akamvaa mke wake. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, unaweza ukavaa shetani akakuvaa. Wanandoa nisikilizeni. Ni lazima uwe unajua wakati gani unapopishana na mwenzi wako wa ndoa kama amevaliwa na shetani. Unaweza ukamchukia mwenzi wako wa ndoa ukamuona mbaya, kumbe shida sio ni yeye, shida ni shetani lomvaa kwa wakati ule. Shughulika na shetani, acha kushughulika na mwanandoa mwenzako. Bwana asifiwe. Oh, mke wangu mbaya, mimi namwacha, nini nini, ananikwamisha, anipeleke mbele. Wewe sikiliza, kavaliwa. Anachotafuta uzungumze kinyume, uanze kusema mimi nadhani hii ndoa haita. Ukishasema mimi nadhani hii ndoa haiwezi kufanikiwa, shetani anaondoa mkono wake. Umeshajiroga. Mimi nadhani nafunga mizigo naenda kwetu. Ukishasema tu nafunga mizigo naenda kwenu, ukipanda kwenye basi unaanza kukumbuka jinsi anavyokuleteaga kanga, unaanza kukumbuka pocket money anayokupatia, unaanza kukumbuka. Alafu jinsi ilivyo so strategic, ghafla vocha uliyokuwa nayo kwenye simu inaisha. So strategic. Alafu ghafla simu imeanguka kioo, pwa! Nazungumza na mtu, nasema na mtu mmoja hapa, nasema na mtu mmoja hapa. Acha kushughulika na mwenzi wako wa ndoa, shughulika na roho iliyomvamia. Ayubu akamtazama mke wake akamwambia, na wewe unazungumza kama mmoja wa wanawake wapumbavu wa huku. Akasema, nenda nyuma yangu shetani. Kwa hiyo Yesu hakuwa wa kwanza kumwambia Petro rudi nyuma shetani. Ayubu alikuwa wa kwanza kumwambia mke wake rudi shetani. Hatumsikii mke wa Ayubu tena. Wala Biblia inatuambia Ayubu mpaka anakufa hakuruhusu. Akasema tupate mema tu kutoka kwa Mungu na haya yasitujali. Alichokuwa na kikiri Ayubu, nikuonyeshe Yakobo 1:2. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 anasema hivi, ndugu zangu, hesabuni ya kwamba ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu ya namna mbalimbali, mkijua sio wewe unayejaribiwa, lakini ni imani ulionayo ndio inayojaribiwa. Bwana, oh haleluya, Bwana asifiwe sana. Alafu anasema hivi, mstari wa tatu anasema hivi, ule mstari wa tatu, fungua pale tatu, anasemaje? Tatu anasemaje? Anasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta saburi. Alafu anasema saburi na iwe kazi kamilifu ili kuwaleta katika utimilifu au ukamilifu. Kwa hiyo ninapopita katika majaribu sio for the sake of killing. Ninapopita katika majaribu sio kwa sababu ya kuniua, yananileta katika ukamilifu. Ukamilifu upi? Wa kumuelewa Mungu, kulielewa neno lake. Oh haleluya! Ndio pale unamkuta mtu anaimba, nataka nimjue Yesu. Anamjuaje? Nimjue, nimjue kamili, nimfahamu. Amemfahamu, anamfahamuje? Katikati ya majaribu. Anamfahamuje? Katikati anampitia.
Yakobo 1:12 anasema hivi, mtu ajaribiwapo asiseme ya kwamba ninajaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kujaribiwa na mtu, lakini yeye hawezi kumjaribu mtu kwa uovu. Lakini kila mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe, na ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, oh my Lord, my God, my Lord. Bwana asifiwe. Asante. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Should I go deeper? Oh, hallelujah. Sasa mimi nawashangaga watu. Shangaa watu kabisa. Umepiga maombi ya nguvu kama haya. Mtu amejaa, alafu mtu anakuja pale ofisini. Akamwambia mchungaji, nimekuja kukuona. Ni kwa habari ya ile biashara. Sijui hata kama nitavuka. Alafu anategemea avuke. Ngoja niseme, Agustino, Gabriel, tuache kuwabandikia watu mikono na kuwaombea. Tuwajaze maneno ya Mungu. Pastor Sesi, jaza watu maneno. Utafanya kazi ya kuchosha. Nakwambia, utafanya kazi. Unambandikia mtu hapa, mtu asiyeamini, akitoka hapo nje, wewe ulimbandikia, amepona. Niliwapa ushuhuda wa binti yangu mmoja hapa. Ngoja niurudie tena hapa Jumapili. Na wale wanasikiliza kwenye redio wapone pia. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia hapa kuna siku moja binti yangu mmoja hapa alikuwa anamtazamia Mungu sana kwa ajili ya mtoto. Baadaye siku moja tu ghafla akaongea na mama mchungaji hapa. Akaenda kupima, anajikuta yuko mjamzito. Amekaa nafikiri ni kama ilikuwa kama mwezi mmoja, sijui mwezi mmoja na kitu. Amekaa hapa siku moja kwenye ibada, amekuja kati kati ya ibada bleeding. Pwa! Ile ya kushindwa kabisa kuinuka kwenye kiti. Watu waliomzunguka, kuwa makini na watu waliokuzunguka. Wakimwangalia, imetoka, pole, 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 kila mtu pole, imetoka, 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 kila mtu pole, kwa sababu kweli ukibleed kama alivyokuwa amebleed, imetoka. Wakaniletea taarifa hapo. Nimemaliza ibada kama hii ya leo. Kwanza niliinama hivi. Akili yangu ya kidaktari, ya kitabibu inaniambia imetoka. Kwa sababu mimi nina medical background, imetoka. Alishindwa hata kuinuka hapa. Kwa hiyo alikaa hapo hapo anasubiri wamletee nguo ili akabadilishe. Nikakaa. Baadaye nikasikia sauti inaniambia inuka. Nikainuka. Nikaja nikamkuta binti yangu hapa analia machozi. Nikamwambia nyamaza. Pastor, mtoto wangu ametoka. Nikamwambia hajatoka. Dr. Teresia angekuwa hapa angewaambia, sijui alienda na nani siku hiyo. Hapa angewaambia. Nikamwambia hajatoka. Nikamwambia sasa wananiletea nguo ili niende hospitali nikasafishwe. Nikamwambia uende kusafishwa. Si mnajuaga kwenda kusafisha ili kumalizia. Nikamwambia usiwaruhusu wamalizie. Shida yako uliwaruhusu wakamalizia. Nikamwambia niangalie, leta mikono. Nikamshika nikamwambia tukaomba. Nikamwambia mtoto wako ni salama. Sasa Dr. Teresia mpakize kwenye gari, mpeleke KCMC, nitumie taarifa ya kwamba mtoto ni salama. Ninapozungumza sasa hivi, sijui ni miezi 5, sijui 6. Iko 6 salama. Wewe unaniambia nini? Unachokitamka kinaamua your destiny, kinaamua hatima yako. Na ndio maana nawaambiaga watu siwezi kufa maskini. Nimegoma. Kwa sababu nikishakiri kama wewe kwamba niko maskini, nakuwa kweli, kwa sababu oh my Lord, mbele yako umewekwa uzima na mauti. Tamka uzima. Mimi nimechagua kutamka uzima.
Nimeamua kutamka uhai. Nimeamua kuachilia uzima, nimeamua kutamka uhai katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Unatakiwa kujifunza ni hiki, jifunze kutangaza kile Mungu amesema. Mwambie jirani yako, tangaza kile Mungu amesema. Wakati ule unadaiwa karo chuoni, wanasema tunafukuza watu, waambie sio mimi. Sio mimi, sifukuzwi. Bwana, na kwa ujasiri kabisa unaingia kwenye ofisi ya mhasibu. Naambia, habari mhasibu, nimekuja. Najua ninadaiwa ada, lakini mfadhili wangu atalipa hivi karibuni. Kwa hiyo tu ameniambia nije nikwambie anaomba muda kidogo. Hicho tu. Umemaliza. Umemaliza. Shida yako umekubaliana na hali. Isaya 55 8 8 8 8 8 mpaka 10 anasema hivi. Fungua pale. Maana mawazo yangu sio mawazo yenu. Hebu mgeukeje na kumwambia mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Mwambie acha kuwaza kishamba wewe. Mtikise, mwambie acha kuwaza kishamba. Anza kuwaza kama Mungu. Anasema maana mawazo yangu sio mawazo yenu na njia zangu sio njia zenu. Anasema kama vile anasema hivi 9 9 9 9 9 tunaenda mpaka 10. Wewe kimbia pale muda wangu. Anasema kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika mawazo yangu yako na njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu. Alafu 11 anazungumza maneno haya. Anasema kama vile mvua 10 na 11. Anasema maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala haitarudi huko, bali inainyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipusha, ikampa mtu anayepanda mbegu na yeye alaye chakula. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno linalotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure. Kama amesema umepona, halitamrudia bure. Kama amesema ni tajiri, halitamrudia bure. Kama amesema umebarikiwa, halitamrudia bure. Kama amesema umeinuliwa, halitamrudia bure. Unaweza ukasimama pale ulipo, anza kutangaza, anza kujitabilia, anza kujisemesha. Semesha hali yako, semesha mazingira yako, tamka, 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 isemeshe hali yako, semesha mazingira yako. Anasema neno la Mungu halitamrudia bure. Yeremia 1:12 anamuuliza Yeremia, Yeremia unaona nini? Katikati ya hali unayopitia unaona kitu gani? Mungu Yeremia akamjibu akasema naona ufito wa mlozi. Akamwambia umeona vyema, maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Neno alilolisema Bwana lazima litimie. Nasema lazima litimie. Nasema lazima litimie. Nasema lazima, lazima, lazima. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Tangaza, tangaza, tangaza. Umejitangazia muda mrefu kushindwa.
Ndio, ninatangaza kushinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Umejitangazia muda mrefu kukata tamaa. Umejitangazia muda mrefu kuwa chini. Leo unaweza ukaanza kujitangazia tofauti. Tangaza kwa habari ya mtoto wako. Tangaza kwa habari ya kazi yako.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tangaza kwa habari ya kampuni yako. Tangaza kwa habari ya biashara yako.
Ninasimama kutangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tangaza kwa habari ya watu wako. Mbingu inasubiri uipe kibali.
Ndio, ninatoa kibali mchana wa leo, ninatoa kibali mchana wa leo.
Mbingu inasubiri maneno yako. Tangaza leo, tangaza leo, tangaza leo, tangaza leo, tangaza leo.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu.
Rakasha tarabosa.
Ninazitangazia mbingu kuwa nimezipa kibali mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu ninazipa kibali mchana wa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninazipa kibali kuingilia ndoa yangu, kuingilia biashara yangu, kuingilia watoto wangu, kwa jina la Yesu ninaachilia kibali, ninazipa kibali mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Zipe kibali, zipe kibali, zipe kibali. Zipe kibali ziingilie biashara yako. Zipe kibali ziingilie ndoa yako. Zipe kibali ziingilie watoto wako. Zipe kibali, zipe kibali, zipe kibali, zipe mbingu kibali, zipe mbingu kibali. Tatizo lako unaangalia watu, umewatumaini watu.
Mbingu sikia.
Neno la Mungu linasema amelaaniwa mwanadamu yule awategemeaye wanadamu.
Ndio, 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 kwa jina la Yesu.
Msaada wako hauko kwa wanadamu, msaada wako uko kwa Mungu.
Ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Start looking unto God.
Saa hii kwa jina la Yesu ninaziamuru mbingu kwa jina la Yesu, maana ndiko uliko ufalme wangu, kwa jina la Yesu Kristo, kuingilia biashara yangu, kuingilia maisha yangu, kuingilia kazi yangu, kuingilia watoto wangu, kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na mauti, hakutakuwa na kupooza kwa jina la Yesu, hakutakuwa na kudumaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yakararabo. Yesetererebo. Yakasatarabo. Fanya zaidi ya hivyo. Wewe ndio unaijua.
Ninaachilia intervention ya kimungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Unaijua hali yako. Unajua mazingira yako. Unajua hali yako.
Umaskini sio sehemu yangu kwa jina la Yesu.
Unajua mazingira yako. Unajua hali yako.
Kukosa sio sehemu yangu kwa jina la Yesu.
Unajua mazingira yako. Wewe unanisikiliza kwa njia ya redio, wewe unanifuatilia kwa njia ya mitandao, unaweza ukainuka saa hii kutoka katika kitanda.
Ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, kwa jina la Yesu.
Unaweza ukapona ugonjwa saa hii.
Ndio, ninapona kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Biashara yako inaweza ikapona. Kazi yako inaweza ikapona. Unaweza ukarudishwa kazini leo. Unaweza ukarudishwa kazini leo. Nasema unaweza, unaweza leo, unaweza leo.
Ndio, ninarudishwa kazini kwa jina la Yesu.
Nikutangaza, tangaza leo, tangaza leo, tangaza leo, tangaza leo.
Ninatangaza ya kwamba ninao uzima, ninatangaza ya kwamba ninao uzima, ninatangaza ya kwamba kazi yangu iko salama, ninatangaza kwa jina la Yesu nimefanikiwa, ninatangaza ndoa yangu ina amani, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu mimi ni mshindi kwa jina la Yesu, ninao utajiri kwa jina la Yesu, sitakufa, nitaishi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Proclaim, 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 proclaim. Declare, decree today, decree today, decree today. Tangaza,
Natangaza uhai, natangaza uzima, natangaza kushinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
tangaza, tangaza.
Natangaza mchana wa leo kwa jina la Yesu, ninatangazia mji, ninatangazia anga kwa ya kwamba mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Katika kila eneo nimeshinda, watoto wangu wako salama, mke wangu yuko salama, familia yangu iko salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kazi yangu iko salama kwa jina la Yesu, taasisi zangu ziko salama kwa jina la Yesu, biashara zangu ziko salama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hakuna udumavu kwa jina la Yesu, hakuna uharibifu kwa jina la Yesu. Nitastawi sana kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna kiambaza, hakuna kizuizi, hakuna cha kunizuia, hakuna cha kusimama mbele yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa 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 mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lazima uolewe, lazima uingie kwenye kazi, lazima upokee mtoto, lazima upokee promotion, lazima ununue shamba, lazima ujenge nyumba. Hauwezi ukakaa kupanga siku zote. Lazima uende kwako, lazima uwe na kampuni yako, kampuni ifanye faida. Ninakataa hasara, ikatae hasara
Nakataa, ninakataa hasara, ninakataa roho za hasara, roho za mapoza kwa jina la Yesu, roho za kushindwa ninazikataa. Kila roho za hasara sio sehemu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimeandikiwa kufanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninazitesa hasara kwangu kwa jina la Yesu. Hasara sio lugha yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kukosa sio lugha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Mauti sio lugha yangu kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yangu, kwenye njia zangu, kwenye kazi yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, maongeo yangu yataongezeka katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila kilichopooza kinapokea uzima kwa jina la Yesu, kinapokea uhai kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, mimi ni mshindi.
Bwana Yesu, mimi ni mshindi.
Sema Bwana Yesu, mimi ni kichwa.
Bwana Yesu, mimi ni kichwa.
Sema Bwana Yesu, mimi ni wa kwanza, wala sio wa mwisho.
Bwana Yesu, mimi ni wa kwanza, wala sio wa mwisho.
Niko juu sana, wala siko chini.
Niko juu sana, wala siko chini.
Ninaketi miongoni mwa wafalme, ninaketi miongoni mwa watu wakuu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ninaketi miongoni mwa wafalme, ninaketi miongoni mwa watu wakuu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, kwa kuwa imekuwa katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, kwa kuwa imekuwa katika jina la Yesu.
Mpe Bwana Yesu makofi.
Hey! Hey!
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
It has been done.
Imetendeka.
I say it has been done.
Nasema imetendeka.
I say it has been done.
Nasema imetendeka.
I say it has been done.
Nasema imetendeka.
It has happened.
Imetokea.
It has happened.
Imekuwa.
It has happened.
Imetokea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Inatokea sahihi.
Kwa jina la Yesu.
Mfuko wako wa uzazi, mirija iliyokuwa imeziba, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaizibua saa hii katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo, lolote mtakalolifungua hapa duniani litakuwa ni lile lililokwisha kufunguliwa mbinguni.
Ndio. Amen.
Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa neno la Isaya 53, anasema alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu na alipigwa kwa ajili ya dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Ninatangaza mfuko wako umepona katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nasema mfuko wako umepona
Amen.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila uvimbe
Kwa jina la Yesu.
katika mwili wako unayeyuka na kupotea saa hii
Kwa jina la Yesu. Ndio. Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Ndio.
Ninaachilia heavenly scanning, ninaachilia x-rays za kimbingu kupita kuanzia utosini mpaka katika uwayo wa mguu wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio.
Receive healing in the name of Jesus Christ.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kila uvimbe wa kipepo, kila uvimbe wa kichawi, in the name of Jesus Christ, ukadisappear, ukapotea saa hii
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Ukatoweke kwa jina saa hii.
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Receive healing.
Pokea uponyaji.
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 Right now.
Saa hii.
Right here.
Saa hii.
Right now.
Saa hii.
Right here. In the name of Jesus Christ.
Mahali hapa. Katika jina la Yesu.
You have been healed.
Umepokea uponyaji.
You have been healed.
Umepona.
You have been healed.
Umeponywa.
You have been healed.
Umeponywa.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, my Lord.
Asante Bwana wangu.
Thank you, my King. It has happened.
Asante mfalme wangu. Imetokea.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Hey!
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kora.
Ninafungua kila mlango wa uhitaji wako wa fedha. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninatangaza ya kwamba you receive a phone call
Ndio. Unapokea simu
ambayo inatatua hitaji lako la fedha katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mungu anamsemesha mtu saa hii kokote aliko, anasemeshwa kwa habari ya hali unayoipitia ili akutane na uhitaji wako wa kifedha saa hii katika jina la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
Inatendeka, inatokea na inakuwa katika jina la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Katika jina la
Pokea saa hii
Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwanamume uliokuwa umepoteza nguvu zako za kiume, ninazirudisha sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninaviuisha viungo vyako vilivyokuwa katika hali ya kufa.
Kwa jina la Yesu.
Pakawe na tofauti sasa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Right now,
Saa hii
right here, it is happening.
mahali hapa inatokea katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Imekuwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Yesu.
Peke yako ndio unayestahili.
Ndio Bwana.
Peke yako ndio unayestahili.
Ndio Bwana.
Peke yako ndio uliyemweza.
Ni wewe Bwana.
Wewe ni wa ajabu, mtenda miujiza.
Ni wewe Bwana.
Wewe ni Mungu ambaye unatenda hata sasa.
Ndio Bwana.
Nasema nyumbani kwako inapatikana miujiza, inapatikana hata sasa, inapatikana hata sasa, inakuwa katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
You don't need the raw materials to make the miracles.
Ndiyo Bwana. Hauhitaji ndio
Huhitaji malighafi ili kutenda miujiza.
ili kutengeneza.
Things are happening on their own accord katika jina la Yesu.
Vitu vinatokea vyenyewe tu, vinatokea katika jina la Yesu.
Ninasababisha hata pale palipokuwa hakuna tumaini ya mlango kufunguka, ukafunguke saa hii.
Ndiyo, kwa jina la Yesu. Yes Lord.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo,
The name that is above every name.
jina lililoko juu ya majina yote,
The name that is great.
jina lenye ukuu sana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu,
Because Jesus, you are the same yesterday,
kwa sababu Yesu wewe ni yule yule jana, leo na milele yote.
today, and forevermore. You change not.
Wewe hubadiliki.
Thank you, Jesus. Because you don't change, you are not frustrated.
Asante Yesu, kwa sababu wewe haubadiliki, kwa sababu wewe hauchanganywi.
Your holiness is based on your integrity
Wewe ni mtakatifu ambao uko katika uaminifu wako na uadilifu wako na uaminifu wako.
and your faithfulness. Lord, I call your integrity right now and your faithfulness right here in the name of Jesus Christ.
Ninaita uadilifu wako sahihi na uaminifu wako mahali hapa katika jina la Yesu.
Fulfill unto your children.
Wajaze watoto wako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I hear this word from the book of Habakkuk,
Ninasikia neno hili kutoka kitabu cha Habakuki sura ile ya pili
chapter number 2, verse number 1 through 4.
mstari ule wa kwanza mpaka wa 4.
There is something the Lord has been speaking unto you,
Kuna kitu Mungu amekuwa akikusemesha.
and it is tarrying. Kinachelewa.
Ndio.
But I hear a voice that the timing is now.
Ninasikia sauti kwamba wakati ni sasa, unapokea katika jina la Yesu.
You are receiving it in Jesus' name. I don't know what you have been waiting from God, but I can see heaven being open.
Sijui nini ulikuwa ukisubiri kutoka kwa Bwana, lakini naona mbingu zikifunguka.
God is providing for you.
Mungu anatoa kwa ajili yako.
You don't need human connection for this.
Hauhitaji muunganiko wa kibinadamu, ni Mungu peke yake.
It is God himself. God provides in the name of Jesus Christ.
Mungu anatoa katika jina la Yesu Kristo.
Take it.
Kichukue,
Take it.
pokea,
Take it.
chukua
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Take it now.
Chukua saa hii, chukua saa hii, chukua saa hii katika jina la Yesu Kristo.
Take it now. Take it now. In the name of Jesus Christ. It has happened.
Inatokea, imetokea, imetokea katika jina la Yesu Kristo.
It has happened. It has happened. In the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Baba, asante kwa kuwa wewe ukisema na inakuwa. Asante kwa kuwa umesema, nami nakurudishia sifa na utukufu. Umesema kwa kuwa Bwana amesema, hata sisi twathubutu kusema. Mungu, nimekusikia ulichosema na mimi nimekisema kwa watoto wako. Acha ikawe kama ulivyosema, kama vile Mariamu alivyosema, na iwe kwangu kama Mungu alivyosema, na ikawe kwako kama vile Mungu alivyosema, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Baba, asante kwa haya uliyoyatenda leo, katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.